Hii tuendelee kujenga umoja na upendo miongoni mwa nchi zetu hizi. Lakini sema ndugu zangu, wakati nilipopewa taarifa hii ya kuja hapa nikiwa kama kiongozi wa serikali, vile vile nilibidi nimtaarifu chifu mkuu wa Tanzania kwamba leo tuna tamasha. Chifu mkuu wa Tanzania tunamfahamu ni nani? Chifu nani? Chifu Hangaya anafahamu kwamba hapa leo kuna tamasha kubwa. Kwa hiyo Chifu Hangaya ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, anawapongeza sana machifu wote, anawapongeza sana wananchi wote kwa kukutana leo na siku mbili tatu zilizopita na kufanya tamasha hili ambalo ni lenye maslahi na ni lenye kuwakutanisha, lenye kujenga umoja, lenye kudumisha mila na desturi zetu zilizo nzuri. Na kwa hiyo pokeeni salamu kutoka kwa Chifu Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Basi mimi nashukuru kwanza kwa sababu niweza kufikisha salamu hizo, na yeye anasema yuko na nyie, na sisi tunatakiwa tuendelee kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba matamasha kama haya yanaendelea kufanyika. Lakini tunawashukuru sana kwa kufanya tamasha hili kwenye siku hii ya Sabasaba, kwa sababu tungependa kuona kwamba Sabasaba haiendi kupotea, lakini ni vizuri tungelijua historia ya Sabasaba kwa taifa letu. Sabasaba kwa taifa letu imeanza mwaka 1954 ambapo ndio siku kilizaliwa chama chetu cha ukombozi kwa upande wa Tanzania bara, ama wakati huo Tanganyika, chama cha TANU kilichokuwa kinaongozwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chama hicho kimetuongoza, na kwa upande wa Zanzibar tulikuwa na chama kinaitwa Afro Shirazi Party. Waomba sana tuhakikishe tunapokutana namna hii, pamoja na shamra shamra, lakini tunajadili mila na desturi za makabila yetu, ili katika kujadili mila na desturi hizo tuweze kubaini zile mila na desturi ambazo zinatupotosha, tuweze kuziweka pembeni, lakini zile mila na desturi nzuri hasa za kutunza maadili ya vijana wetu ambao kwa sasa hivi kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, tuendelee kuzienzi. Lakini kukutana namna hii nako kunatusaidia sana, kwa sababu kunatuwezesha kuendelea kujenga undugu, kujenga umoja. Kama kuna watu ama kuna kaya zilizokuwa pengine zimekosana, zinapofika hapa siku ya leo chini ya uongozi wako Chifu Makwaia pamoja na machifu wengine, naamini mnapata nafasi nzuri ya kusahau yaliyopita na mnajenga yale ambayo ni mazuri kwa sasa hivi, na kwa hiyo ninawapongezeni sana.
Nigogomwa na hamilembe, nigogomwa hamilembe, yalebiwe konguno yango. Hello na shinya, lekamna hello na shinya ngabosea, hello na shinya ngabosea, kale mwa na hamakaya, kale mwa na hamakaya, urende jande ngombe, mwa na hamakaya.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, unategea, unategea. Twende mabega, twende mabega.
Nzaka kusombela wagahi
Makofi na vigelegele kwa viongozi wetu.